Kuna mwamba mmoja ameniuliza swali inbox kwamba kati ya kununua hisa ya CRDB ama kuweka fedha kwenye mfuko ambao umetambulishwa na Orbit Securities Inuka Money Market Fund, kipi ni njia sahihi? Kipi ni njia sahihi? Sasa majibu ninayo. Yes, lakini kabla ya kujibu nadhani ningeweza kurephrase kidogo swali ili liweze kuwanufaisha pia watu wengine ambao wana uhitaji wa kuweza kufahamu taarifa zaidi kuhusu haya mambo. Ya cha kwanza, ingaje yeye ameuliza kuhusu CRDB, mimi nitaelezea kuhusu uwekezaji wa hisa moja kwa moja kwenye kampuni fulani. Lakini pia amezungumzia mfuko wa uwekezaji wa pamoja Inuka Money Market Fund, lakini mimi nitarifaa mifuko yote ya uwekezaji, manake UTT na mingine ambayo unaweza ukaifahamu. Yes, na pia kabla sijaanza, cha kwanza niwapongeze sana Orbit Securities kwa kutuletea huu mfuko, lakini pia kwa juhudi ya utoaji wa elimu ambayo wamekuwa wanaifanya. Wamekuwa wanafanya juhudi kubwa sana, na wengi ambao mmekuwa mnafuatilia session za uchambuzi wa soko la mitaji mtakuwa mmejionea juhudi ambazo zinawekwa na hawa ndugu, particularly haswa Mr. Fortius pamoja na Ami, au sio? Wanafanya juhudi sana, na kwenye episode ya 14 tulijadili sana ya mambo. Kwa nitakachoenda kukueleza leo sana sana nitakuwa nikirudia hoja ambazo zimeshaongelewa mle, labda nitapiki tu chache kwa summary ili kukusaidia kuelewa, lakini vingi vimeshaongelewa kwenye episode ya 14 ya uchambuzi wa soko la mitaji. Unaweza uka skip session nzima ni kama masaa 2 hivi, lakini unaweza ukaskip mpaka dakika ya 30 pale ndipo tulipoanza kufanya mjadala kuhusu mfuko wa uwekezaji wa pamoja Inuka Money Market Fund. Ya sasa iko hivyo. Kipi bora kati ya kuwekeza kwenye kampuni moja kwa moja ama kuwekeza kupitia mfuko wa pamoja? Jibu ni kwamba hakuna sahihi na hakuna ambayo sio sahihi. Hii naweza nikakupa mfano wa kwamba ukiamua kupita njia A na lengo lako ilikuwa ufike kwenye labda duka X, sawa? Kupita kwako kwenye njia A na kufika kwenye duka X ndicho kinachoipa usahihi wa hii njia, kwamba je, ulifikia lengo ambalo ulikuwa unalenga kulifikia kupitia hiyo njia. Kama lengo lilikuwa ni kufika duka la upande wa pili, ila ukapita njia A kwenda kufika kwenye duka Y ambalo liko kwingine, definitely utakuwa umekosea. Kwa hali kadhalika, ili kufika kwenye duka Y kwa kupitia njia B, pia utakuwa uko sahihi kama ulifanikiwa kufika kwenye duka B, duka Y. Sijui umenielewa. Kuna duka X, kuna duka Y, alafu kuna njia A, kuna njia B. Kwa hiyo inategemea na wewe lengo lako lilikuwa ufike wapi. Sawa, ufike wapi, alafu sasa kama ulifika kwa usahihi, sawa sawa na matarajio yako, sawa sawa na ambavyo inapaswa kuwa, unakuwa uko sahihi. Ndivyo ilivyo uwekezaji wa huko. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo unaweza kusema ni sahihi ama sio sahihi. Ila ninachoweza nikakusaidia ni kukuelezea kifupi faida na hasara kwa kila kitengo. Na ndio maana nimeamua kurekodi hii video kwa sababu itachukua kama dakika nadhani hata 10. Tuanze hasara za kuwekeza moja kwa moja kwenye makampuni. Sio tu nisiseme hasara, labda tuanze kwenye faida kwanza, itakuwa niko negative kidogo kwanza kwenye hasara. Faida ni zipi? Faida ni kwamba kuwekeza moja kwa moja kwenye kampuni unaondoa kitu kinaitwa wastani. Unaondoa kitu kinaitwa wastani. Maana yake ikitokea umewekeza lese kwenye kampuni ya CRDB moja kwa moja na kampuni ya CRDB ikapata faida kubwa sana labda kwenye mwaka huo, maana yake ile faida moja kwa moja ita reflect kwenye kiwango cha uwekezaji wako ambacho umeweka kwenye hiyo kampuni ya CRDB. Hiyo ndio faida kubwa ya uwekezaji wa moja kwa moja. Maana ni kwamba faida yake ina reflect moja kwa moja kwenye uwekezaji wako ambao ulipata. Kwa kama return yao imekuwa kubwa, definitely na return kwenye uwekezaji wako itakuwa ni kubwa sana. Hiyo ndio faida yako, maana yake hauna average. Nikikompare hapo hapo kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja mara nyingi huwa hawachukui kampuni moja ama mbili ama tatu, wanachukua kampuni kadhaa. Wanachukua kampuni kadhaa. Sikumbuki kwenye Inuka walisema wana mifuko mingapi, nadhani mifuko kama sita, nadhani kuna sehemu kama sita ama saba hivi walikuwa wameamua kuunganisha kwa pamoja, hasa zinazohusiana na hati fungani. Treasury bills, treasury bonds, sikumbuki vizuri, inabidi niweze kurefer.
Lakini viko vipengele kama sita ambavyo wameamua kuvifanyaje, kuviweka kwa pamoja. Maana yake ikitokea sehemu mojawapo imepata faida kubwa sana, lakini sehemu nyingine zote zikawa zimepata hasara, unachokuja kupata wewe ni uwiano, ni wastani wa wastani, ni uwiano, hapana, sio uwiano. Unapata average, wastani wa matokeo kwamba huyu aliyepata sana na aliyepata chini wanakuja wana balance, unapata hicho, sijui unasoma hiyo. Sasa ndio tunaweza tukasema ni kama hasara, na natumia lugha ni kama hasara kwa sababu sio hasara kutegemea na wewe umekaa position gani. Ni hasara kwa yule mtu ambaye angeweza kupata faida kubwa sana kwenye kampuni moja, ila ni faida kwa mtu ambaye hata kwenye kampuni moja ingeweza kumshinda. Hii average inakuwa kwake ni faida. Sasa changamoto inakuja wapi kwenye upande wa uwekezaji wa moja kwa moja? Changamoto inakuja kwamba, cha kwanza, je, una ufahamu mzuri wa namna ya uendeshaji wa makampuni hayo ambayo ni public? Unafahamu misingi gani ya uendeshaji? Je, unajua tafsiri za mambo ya fedha? Ukipewa ile financial statement ama ukipewa wanatoaga audited report mwisho wa mwaka wa fedha, una uwezo wa kuielewa ile ukatafsiri na kusema kwamba hii kampuni ina mwelekeo mzuri fulani kwenda mahala fulani? Unao huo uwezo? Sijui kama unaelewa. Uwezo wako wa kutafsiri kwa mfano hizo financial statements ndicho kinakupa uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwenye kuweka kwenye kampuni sahihi. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo hapa nguvu yako ipo, kama unataka kuwekeza moja kwa moja, nguvu yako ipo kwenye uwezo wako wa kuchagua mahala sahihi pa kuwekeza, kwa kampuni ipi ni sahihi zaidi kuweza kuwekeza. Kwa sasa hivi watu wengi wanatumia bei ya hisa kama kuwekeza, na ile kampuni ambayo inaonekana ina bei kubwa ndio inawapa watu imani kwamba hii ndio kampuni hasa, sitaki kutaja kwa majina. Lakini ukianza kusoma vitabu, ukianza kuwasikiliza wataalamu waliobobea, watakwambia bei ya hisa ndiyo inayoweka riski kubwa kwenye uwekezaji. Kwa hiyo inawezekana kampuni ikawa ni kampuni ambayo inaaminika vizuri sana, inaaminika vizuri sana, lakini bei ya hisa ikawa ni riski kwa mwekezaji kwa sababu iko juu sana. Unaweza ukanunua hiyo ikiwa juu, halafu ikija kushuka chini, maana yake umepoteza. Na wengine hawaelewi lugha. Kwa nini unapoteza? Nakuelezea tu kwa haraka haraka. Wewe hisa imefika kiwango cha shilingi 1000. Na mimi nachukulia mfano, ukanunua hiyo hisa kwa shilingi 1000. Baada ya wiki moja ikashuka mpaka shilingi 300. Na ikachukua muda sana kupanda tena mpaka shilingi 1000. Maana yake wewe ile 1000 uliyoweka imepotea, na kama unaamua kuuza hisa inabidi uuze kwa shilingi 300, maana yake 700 yako imefanyaje? Imepotea. Hiyo ndio maana ya hasara. Kwa hiyo hasara yako kwenye kuwekeza kwenye kampuni moja kwa moja inatokana na kiwango gani ulitumia kununua na kiwango gani utatumia kuuzia hisa yako. Kimsingi nataka ununue hisa katika bei ya chini na uuze katika bei kubwa. Kwa hiyo je, una ufahamu gani kwenye hayo mambo, misingi ya uwekezaji, uendeshaji wa makampuni na kadhalika? Kwa wale wenye ufahamu mzuri ndio wenye hizo strengths za kuwekeza moja kwa moja, wao wanaweza wakapata faida moja kwa moja. Na unaweza ukasema kwamba Orbit Securities watanifanyia maamuzi. Orbit Securities ama mawakala wengine wowote, brokerages, hawatumii jina mawakala, wanatumia jina gani? Sijui kwa Kiswahili, jina la Kiswahili limeshanitoka tena. Madalali. Hao madalali kwenye soko la hisa hawakufanyii maamuzi, wanakushauri. Na ubahatike kupata madalali ambao wana juhudi ya kuelimisha. Lakini pia na wewe uwe na muda wa kujifunza. Unaweza ukajaribu kuwekeza kwenye kampuni moja kwa moja. Lakini pia ubahatike pia kwamba huwa umetupia jiwe limeangukia kwenye kampuni ambayo ni sahihi, kwa sababu majority ya watu wanawekeza kwa kutupa jiwe, wakati mwingine linaanguka sehemu sahihi, lakini sio jambo zuri, kwa sababu lolote linaweza likatokea siku yoyote, saa yoyote, na ukajikuta uko surprise kama uliweka kitu ambacho unakitegemea kimaisha kikawa kimefanyaje, kikawa kimepotea. Sasa hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa kuwekeza kwenye moja kwa moja. Zipi ni hasara za kuwekeza kupitia kwenye mifuko ya pamoja? Au nianze kwanza kwenye faida, ndio nilikuwa nimeelezea kifupi pia. Sikumbuki sana nilikuwa nimeeleza faida ama hasara. Lakini faida ya kuwekeza kwenye mifuko ya pamoja. Hii mifuko siku zote huwa tayari ina wataalamu ambao wanaelewa misingi ya uwekezaji, wanaelewa uendeshaji wa makampuni, wanaelewa uchaguzi wa makampuni, wanajua wapi wawekeze kwa sababu ya misingi gani. Lakini pia hawa ni watu ambao wanafahamu kufuatilia trendi za uwekezaji kwamba je, soko letu linaendaje la uwekezaji. Na katika kufuatilia zile soko na mambo ya kupanda na kushuka, Tayari wana ufahamu wa kufanya maamuzi. Tufanyeje, tufanye maamuzi gani ikitokea hili jambo limetokea. Wako watu tayari ambao wana huo uelewa na ndio hao wanatumika kusimamia mifuko, sio tu Orbit Securities, lakini hata UTT. Poleni, niko nje, ndani vijana wamelala, sasa sijataka niwasumbue. Ya, na hii sikutaka isubiri kwa sababu nimeulizwa swali toka jana. Ya, ila mtanisamea kama upepo unawasumbua. Mtanisamea kwa hilo, nitajaribu kupunguza. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Sijui kama tumeelewana. Ya, kwa hiyo kwa hii mifuko kuwa tayari na watu ambao wamebobea kwenye mambo ya uwekezaji na tafsiri na maamuzi, maana yake wewe unayekwenda kuweka hapo huna haja ya kuanza kuspend muda wako kujifunza, na we know it takes a lot of time kuweza kujifunza mambo ya uwekezaji. Maana yake una uwezo tu wa kuweka, alafu hao watu wakawajibika na uwekezaji wako, kuusimamia, kuufanyia maamuzi, kuhakikisha kwamba unakuletea matunda positive au matunda chanya. Ndio faida kubwa. Na kingine ndio hicho, huna haja ya kuanza kufuatilia kila siku, kwa sababu pia uwekezaji wa hisa kama unawekeza moja kwa moja kwenye kampuni, maana yake inabidi ufanye juhudi kila siku kufuatilia hizo trend. Leo hisa imepanda, imeshuka, kuna kitu gani kimetokea sokoni, inabidi uchukue tahadhari gani leo. Lakini kama unaanza kuwekeza kupitia mifuko ya pamoja, kama nilivyosema, wako watu ambao wanawajibika kufanya hivyo, na nasema wanawajibika kwa sababu hawa watu tayari wana guidelines ambazo zinawasimamia, na yote yamezungumzwa na Mr. Fortes pamoja na mimi kwenye session ambayo tumefanya episode 14. Kwa ukipata muda kufanya uweze kuisikiliza utaelewa zaidi, na nitaweka link pia kwenye description ya hii video ili uweze kuelewa. Yes. Kwa hiyo mifuko ya uwekezaji pamoja inakusaidia wewe ambaye huna uelewa mzuri bado, ambaye huelewi bado namna ya kusoma financial statements, ambaye huelewi bado kupitia audited report ya mwisho wa mwaka ukaielewa. Inakusaidia wewe pia kuanza safari yako ya uwekezaji bila kuwekeza bila kufahamu, lakini pia bila kuchelewa. Inakusaidia unaanza mapema. Labda niishie hapa kwa siku ya leo, na ikitokea kuna swali la ziada unaweza kuuliza kwenye comment section kwenye hii page ya YouTube, lakini pia ukajaribu kunitafuta moja kwa moja inbox, na ikitokea mimi pia sina majibu sahihi, basi bila shaka nitakuelekeza moja kwa moja kwa wataalamu ambao wao sasa ndio wamebobea kwenye haya mambo, Mr. Fortes lakini pia Mr. Ami. Asante sana, na nina imani umeweza kupata kitu fulani na kitakusaidia kufanya maamuzi ambayo ni positive zaidi. Asante sana na nikutakie wakati mzuri. Bye bye.